Mtazamaji wa Azam TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa na kinachotuleta leo ni historia nyingine mpya ambayo inawekwa katika tasnia nzima ya michezo Tanzania. Kwa mara ya kwanza mchezo wa pool table kuweza kuchezesha draw live kupitia katika runinga, lakini pia mechi za mchezo wa pool table kuweza kuonyeshwa live kupitia hapa Azam TV. Ni jambo ambalo ni kubwa na la kihistoria, na yote hii ni katika kuhakikisha tunaishi katika kauli mbiu yetu ambayo tunakwambia Azam TV, burudani kwa wote, tukiwa tumekiwasha. Na nipende pia kukufahamisha wewe ambaye unatutazama muda huu, kama bado hujamiliki kisimbuzi chako cha Azam TV, basi yapo mengi ambayo yanakupita, lakini fika katika banda letu la Azam TV pale Sabasaba ili uweze kujipatia kisimbuzi chako kwa bei nafuu kabisa, lakini pia uweze kujipatia na nyongeza ya sukari kutoka katika banda letu la Azam TV. Lakini pia katika mikoa mbalimbali tuna migodi ya Azam TV ambapo utakapofika basi moja kwa moja utaweza kumiliki kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia kiganjani mwako kupitia Azam Max unaweza kututazama na kupitia katika tovuti web.azamtvmax.com unaweza pia kufuatilia hapo matangazo mubashara ya Azam TV. Ninayekualika hapa ni Akida Kilango, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na jopo kutoka katika chama cha mchezo wa pool Tanzania. Ninaye kocha wa timu ya taifa, ninaye mchezaji wa timu ya taifa wanawake, ninaye mchezaji chipukizi katika mchezo huu wa pool table, lakini pia ninaye Lilian Mukulu, umekuwa ukimwona hapa mara nyingi katika vipindi mbalimbali ikiwemo dakika 90 na vipindi vingine, lakini pia tuko na Saleh Amin, wengi wanamuita Ashishi, yeye ni mhamasishaji katika mchezo huu wa pool table. Mgeni hapa nadhani nianze kwanza na Ashishi. Karibu sana katika studio za Azam TV.
I say asante sana. Asante sana, nimefurahi sana leo kuja kuwa mmoja wa watu ambao naenda kuweka historia katika draw ya mchezo wa pool table.
Karibu sana.
Kiukweli nimefurahi sana.
Nikija kwako Tizo, naye ni mara ya kwanza umetoka mkoani Mbeya, umekuja hapa kwa ajili ya shindano la wakali wa pool, naye umejisikiaje kuweza kufika katika studio zetu? Naomba mpatie mic tafadhali. Naomba mpatie mic tafadhali. Nawe utatueleza umejisikiaje kuweza kufika katika studio zetu za Azam TV kwa mara ya kwanza.
Kwa mimi nimefurahi sana, ni kitendo kikubwa sana. Nashukuru nimetoka mkoani nimekuja Dar kucheza mchezo.
Karibu sana. Lakini pia tunaye Violet Mrema ambaye yeye ni mchezaji wa timu ya taifa ya pool wanawake, ameshafika hapa Azam TV mara kadhaa, lakini leo ndo kwa mara ya kwanza tunafanya kipindi live hivi. Nawe pia umejisikiaje kufika Azam TV?
Nimejisikia faraja sana na nimefurahi sana kufika Azam. Tunaupenda mchezo wetu na ndio maana tupo hapa.
Lakini pia yupo kocha wa timu ya taifa mchezo wa pool Dennis Lungu. Coach, tunaenda katika draw kwa ajili ya kuwapata wale wakali wa pool, wachezaji ambao watashiriki katika tamasha ambalo shindano pia ambalo litaonyeshwa mubashara kupitia Azam TV Jumamosi saa 10 jioni na Jumapili kuanzia saa 10 kamili jioni. Wewe kama kocha, ni fursa ipi ambayo unaiona kupitia shindano hili
Cha kwanza naomba nishukuru Azam TV kwa kazi ambayo mnafanya nzuri sana. Unajua Azam TV hata mnavyopresent mchezo mnaongea kwa ndani na mnakutana na watu ambao wanahusika kwenye mchezo. Na kwa kusupport mchezo nashukuru sana. Mimi mwenyewe nimepata Azam TV nikaweka nyumbani kwa sababu ya kuona presentation hii.
na mchezo wa pool table pia bila shaka?
Na mchezo wa pool table pia, asante.
Naam, huyo ni kocha wa timu ya taifa Dennis Lungu, umemsikia hapo. Lakini Lilian Mukulu yeye ni mwenyeji na nilimwacha kwanza kwa sababu katika uchezeshaji wa draw yetu wanasemaga ladies first, yeye ambaye ndio ataanza kuchezesha katika poti hizo mbili. Kila poti ina wachezaji 32, lakini kuna wachezaji wanaohitajika na wachezaji 64. Kuna poti ambazo karatasi zenyewe zitakuwa ni free. Kwa hiyo mchezaji ambaye atapata ile free, ina maana katika eneo hilo atakuwa amepita kwenda katika hatua nyingine, na itakapotokea imekutana free kwa free, ina maana kwamba katika mchezo mwingine basi tutaweza kuangalia namna ambavyo wanakwenda katika hatua inayofuata. Na mshindi katika mchezo wa kwanza anakutana na mshindi katika mchezo wa pili, mshindi katika mchezo wa tatu na mshindi katika mchezo wa nne, mshindi mchezo wa tano, mshindi mchezo wa sita, mshindi mchezo wa saba, mshindi mchezo wa nane. Tutakuwa tukienda katika hatua hiyo. Kuweza kuhakikisha kwamba draw hii inachezeka kwa haki na uwazi, nitaomba kwanza muweze kuvichanganya hivyo vikaratasi. Lilian Mukulu, hujaja na kikaratasi chako hapa ambacho ushamweka mtu wako.
Asija na karatasi kwa sababu wote wanaocheza kwanza ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wana historia kubwa sana ya mchezo wa pool table.
Hujaja na kikaratasi.
Tukumbuke huu ni mchezo ambao haujaanza leo, kuanzia mwaka 1900 ndo siku ya kwanza ambao mchezo wa pool table unaanza. 8 ball Ni mwaka 1925. Hii ni historia kubwa sana. Walikaa chini wa Kongo wakaona ni mchezo gani ambao unatumia nguvu kidogo, akili nyingi.
Akili nyingi.
Wakaamua waanzishe mchezo wa pool table. Na hii leo inaandikwa historia nyingine, mchezo ambao akili kidogo, akili nyingi, nguvu kidogo.
Naam. Naam, tuanze sasa kwa kuvichanganya vikaratasi hivyo, na Lilian tutaangalia nani atakuwa na bahati ya kuanza kutufungulia. Utakifungua na utakigeuza huku ili tuweze kukiona. Huyo wa kwanza kabisa ni Elvis Gibson.
Gibson.
Elvis Gibson. Okay. Ashishi naye atatuinulia kikaratasi kimoja tuweze kuangalia Elvis Gibson yeye anakutana na nani.
Lloyd Mkupa.
Lloyd Mkupa. Mchezo wa kwanza huo tumeupata, Elvis anakutana na Lloyd. Huo ni mchezo wetu nambari 1, Elvis na Lloyd Mkupa.
Mkupa.
Tutaweza pia kuona majina hayo kwa mujibu atakavyokuwa yakiendelea kuwekwa hapo. Twende katika mchezo namba 2. Lilian, tuokotee mchezaji wa kwanza.
Festo Yohana Tonya.
Tonya Junior, Festo Yohana Tonya Junior. Yeye tuangalie pale atacheza na nani?
Brighton Ngulika.
Atacheza na Brighton Ngulika. Brighton yeye hana AKA. Maana tumezoea wachezaji wengi wa mchezo wa pool ni kama ilivyo wachezaji wa soka kule Zanzibar, kila mmoja anakuwa na AKA.
Sijamjua. Brighton Ngulika.
Kwa hiyo Brighton yeye atakuwa away, lakini Tonya Junior atakuwa yupo home. Twende katika mchezo mwingine, ni mchezo wa tatu huo, ni free.
Free.
Kwa hiyo atakayepata sasa, atakayokotwa pale na Saleh Amini, ina maana yeye atakuwa ameenda moja kwa moja kwenye hatua inayofuata.
Chamak Ali kutoka Shooters.
Shemak Ali kutoka Shooters, ina maana yeye tayari moja kwa moja ameweza kwenda katika hatua inayofuata.
Kutoka Shooters. Ataenda free.
Yeye hataanzia katika hatua ya 64 bora. Naam, tuendelee kwa Lilian Mkulu.
Ambele Steven Wandege.
Ambele Steven Wandege, yeye tuangalie atakutana na nani?
Cecilia Kileo.
Anakutana na Cecilia Kileo.
Kileo kutoka National Team.
Naam, mchezo huu pia tumeweza kuwajumuisha wanawake kwa sababu bahati tulionayo hapa Tanzania ni kwamba hata dada zetu nao kiwango ambacho wanachokionyesha, muda mwingine wanakutana na wakali ambao ni wanaume, lakini wanakuwa wanawasumbua. Wengine wanatangulizwa hata na goli 2-3, lakini bado wanapoteza. Tuje sasa tena kwako Lilian Mkulu, ututolee jina lingine.
Jackson Steven aka Last Bullet.
Jackson Steven aka Last Bullet. Ye tuangalie, je, anakutana na nani katika hatua hii ya awali kabisa?
Jamal Mabruk kutoka Tabata.
Okay. Kwa hiyo huyu Last Bullet yeye katika mashindano ya Iringa pale alifanikiwa kufika katika fainali akapoteza dhidi ya Kiande.
Sasa hivi yupo Q Masters.
Kwa hiyo Jamal anakutana na mwana fainali katika mashindano ya taifa yaliyofanyika pale Iringa. Moja ya mchezo mwingine ambao ni mkali kweli kweli. Lilian, tuendelee.
Free.
Hiyo ni free, ina maana ambaye ataokotwa upande wa pili kule, yeye anakuwa amepita moja kwa moja kwenda katika hatua inayofuata.
Free. Kutana.
Zimekutana free mbili. Kwa hiyo hapo ina maana pamekuwa hivyo. Coach, kwa jinsi ambavyo zoezi linavyoendelea, tukiwa tunasubiri kuona namna ambavyo wale wanaokutana hapo mpaka hapa ambapo tumefika, unaona draw inaenda vipi?
Naona iko fair kabisa. Na hii ukiangalia huyu mchezaji ambaye alitoka kwenye finali Steven ni mchezaji wa timu ya taifa ambaye yuko kwenye timu ya taifa. Na this will give us an opportunity kupata wachezaji wengine kuingia kwenye timu ya taifa, kuintegrate. Unajua timu ya taifa iko pale, lakini vile vile we always want to create competition, na kwamba wachezaji wale ambao hawapo kwenye timu ya taifa wagombanie nafasi ya kuwa kwenye timu ya taifa. Creating that competition is what gives us the best players hata kwa ajili ya mashindano.
Na draw ya kwanza kabisa majina ndo kama hivyo ambavyo unaweza kuona jinsi majina yalivyo ni kwamba Sumaland Junior yeye anakutana na Royd Mkupa, lakini la Efeso Yohana anakutana na Brighton Ngurika, lakini Shemak Ali yeye amepita moja kwa moja kwenda katika hatua inayofuata kwa ajili hajapata mpinzani.
Royd. Festo Yohana na Brighton.
Lakini Wambele Steven yeye atakutana na Sesi Kileo, Jackson Steven yeye atakutana na Jamal Mabruk, na katika mchezo namba 6 ni free. Kwa hiyo hapa Mshindi wa mchezo namba 1 na namba 2 namba 1 atakutana na namba 2, namba 3 atakutana na namba 4 na namba 5 atakutana na namba 6. Draw yetu iko hivyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaweza kukuonyesha wazi kabisa kile ambacho kinaendelea katika draw hii ya kuwapata wakali wa pool. Nirejee tena hapa studio na twende sasa kwake Lilian Mukulu ili aanze kutokotea karatasi nyingine tuweze kuona ni nani ambaye ameokotwa hapo.
Shafi Obadio.
Shafi Obadia, tuangalie yeye atakutana na nani.
Hamisi Sniper.
Hamisi Sniper.
Hamisi Sniper.
Sawa, huo ni mchezo mwingine. Lilian atatokotea karatasi kingine.
Evans Jonas, mchezaji mkongwe pia.
Evans, mchezaji mkongwe huyo.
Evans.
Nyani mzee wanasema amekwepa mikuki mingi, kwa hiyo ataweza kutuonyesha kwamba mapol table yeye ni mzuri tu kwenye kuyaseti au na kuzipiga kete pia anaweza kuzipiga. Anakutana na nani?
Isa Kipese.
Anakutana na Isa Kipese. Kwa hiyo anakutana mkongwe na
Na kijana mdogo
Kijana uchipkize huyu.
kijana mdogo kuweza kichipkizi.
chipukizi, ila ni mzuri sana kwenye white.
Tuta kwenye kucheza na White.
Yaani silaha yake kubwa anajua kucheza na white.
Twende katika mchezo mwingine.
Murtaza Gulamali.
Hiyo.
Mna Murtaza ni mmoja kati ya wale ambao walionekana katika demo yetu ambao sasa leo hii ndio imepelekea tuweze kupata nafasi hii. Murtaza ni mchezaji mzuri kabisa na aliweza kushinda. Alicheza na Sheizadi nakumbuka, na
Sheizade
Mchezaji yes.
akamfunga haina haja. Tuangalie wakati huu Murtaza anakutana na nani?
Kwan Saidi Duncan Jr, mtoto wa Vingunguti.
Murtaza na Duncan.
Na sasa hii bonge moja ya game.
Utakuwa ni mchezo mmoja mzuri kweli kweli, naweza nikasema hivyo.
sana.
Yaani huu mchezo mwenyewe ndio wa kwanza nataka niangalie.
Unatamani kuona mchezo huo.
Sana sana. Na mchezo
Murtaza versus Duncan.
Duncan.
Duncan tulikuwa tukimzungumzia leo kutokana na uwezo mzuri ambao anao katika mchezo huu wa pool table, hususan upande wa black ball.
Mi mmoja ya wachezaji ambao nafurahia kumtazama anapokuwa katika meza ni Duncan. Unajua mchezo wa pool table kama nilivyosema mwanzoni, wanasema kwamba ni mchezo ambao unatumia nguvu kidogo, akili nyingi. Kuna mwanafilosofi mmoja au mwana pool table mmoja aliwahi kusema, na hii ni kauli ambayo naamini Duncan anaitumia, kwamba unapocheza na mchezaji ambaye unamweza, hakikisha kwamba harudi mezani. Na hiyo ni silaha kubwa sana ya Duncan, kwamba ni mtaalamu wa Apple.
Tuendelee katika mchezo mwingine.
Mchezo mwingine tasifuna imejikunja sana. Anakutana Godfrey Mhando, Killer boy.
Godfrey Mhando Killer Boy katika mashindano yaliyopita 8-8 na hisi alifanya vizuri zaidi.
Killer boy, mtaalamu sana.
Alikuwa mshindi. Tuangalie atakutana na nani?
Mariam Shabani.
Anakutana na Mariam Shabani.
Mariam Shabani.
Mariam Shabani pasina shaka ni kama dereva anafundishwa kuendesha gari, alafu anaanza Morogoro Road, anakutana na masemetrela yametunguliwa huko.
Pia.
Mtihani, tunamkaribisha, atabatizwa kwa moto.
Tunamkaribisha.
Twende katika mchezo mwingine.
Tito Leonard.
Tito Leonard, tuangalie atakutana na nani?
Kevin Nkandu Fikoti kutoka Zambia.
Anakutana na Kevin Fikoti. Na moja ya mchezo mwingine mzuri kweli kweli. Na umetaja hapo kwamba Fikoti anatoka Zambia. Wako ambao watajiuliza kwamba imekuweje hii.
Zambia.
Tueleze tu kwamba kama unavyoona katika mchezo wa soka wapo wachezaji wanaosajiliwa kutoka mataifa ya nje. Hata katika pool table hilo limeanza siku nyingi, ndio maana utaweza kuona klabu mbalimbali zinakuwa zinasajili wachezaji kutoka nje ya nchi na wanakuja hapa nchini kwa ajili ya kuja kuleta changamoto. Twende katika draw nyingine, kisha baada ya hapo tutaweza kutazama kwa ujumla matokeo yalivyo hapo.
Mudathir Hidari.
Mudathir Haidari, tuangalie atakutana na nani?
Haidari, sorry.
Melkizedek Amedeus Janja MVP.
MVP Melkizedek Amadeus, kwa yule ambaye amfahamu, Tanzania iliposhiriki katika mashindano ya All African Games. Tunapozungumzia mashindano hayo ni kama tunazungumzia AFCON katika mchezo wa pool table. Melkizedek alikuwa ndiye MVP wa mashindano hayo ya mwaka 2023 na aliweza pia kutuwakilisha katika upande wa handball, lakini huko hakuonekana kufanya vizuri, lakini kwa mchezo huo naweza nikasema hiyo ni mechi. Naam, tutazame mechi kwanza, jinsi ambavyo zitakuwa ziko hapo, kisha tuweze kupata maoni kutoka okay, tutazame kwanza mchezo mwingine. Okay, michezo hiyo ni hii hapo, tukiweza kuitazama. Shafi Obadia na Hamisi Sniper, Evans Jonas atakutana na Isa Kipese, Murtaza Gulamali yeye atacheza na Kiwan Saidi, Godfrey Mhando na Mariam Shabani.
Tito atakutana na Kelvin Fikoti, lakini Mudathir Haidari atakutana na Melkizedek Amadeus, mchezaji wa timu ya taifa kwa upande wa wanawake.
Amen.
Violet Mrema, mpaka hapa tulipofika kwa draw hii ya pili, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu, napenda kuwaambia wanawake kwa mchezo watakaokuwa na ushiriki kesho kutwa wa Azam, wajitahidi na wafanye vizuri kwa ajili ya timu ya taifa baadaye.
Naam, hayo ni maneno ya dada mkubwa katika mchezo huu wa pool table akiwataka waendelee kujitokeza kwa wingi. Tunakuja tena katika karatasi hizo kuweza kuangalia nani anakutana na nani.
Norbert Kobelo,
Norbert Kobelo Kobelota, tuangalie yeye anakutana na nani.
The Animal.
Huyu mpya sijui au kabadilisha jina. King Korasai.
Mbona anakutana na
King Korasai.
King Kolasai. Sawa, tuende katika mchezo mwingine.
Huyu mpya.
Faisal Makirikiri.
Faisal Makirikiri, tuangalie Faisal Makirikiri atakutana na nani?
Baia Vishel kutoka Zanzibar. Fuoni huyu.
Baia amevuka maji, amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki naye pia katika shindano hili la wakali wa pool, naye pia akitaka kuonyesha ukali wake.
Oni.
Baia kutoka Zanzibar. Tuendelee kutazama majina mengine.
Abeid Dao, White Snake, nyoka mweupe.
Mchezo uliopita Abedi Dao ambao ulikuwa ukionekana kupitia AzamTV, Abedi Dao alicheza na Mbongo, lakini Mbongo akaibuka na ushindi katika mchezo huo. Tuangalie, je, hiyo itajirudia ama hali itakuwa vipi?
Musa Mkwega Messi.
Fundi.
Moja ya mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli.
Wanatoka klabu moja.
Wanatoka klabu moja ya Shooters, Abedi Dau na Musa Mkwega Messi.
Musa Messi.
Hii ni fainali nyingine kabla ya fainali.
Afu wote watembeaji, hakuna mtu wa pini pale.
Ni gemu nzuri, na tukirudi nyuma Iringa walikutana mshindi wa tatu. Musa Mkwega alipata matokeo akawa mshindi wa tatu na Abed Dao akawa mshindi wa pili, mshindi wa nne.
Wanne.
Kwa hiyo ni gemu nzuri ya kuiangalia pia.
Tuendelee katika mchezo mwingine, tutazame nani anakutana na nani.
Free.
Free. Tizo hapo anaomba, anatamani kwamba Free angukie upande wake.
Patrick Nyangusi, bingwa wa Afrika 2013.
Patrick Nyangusi amepita Free na kwa wasifu wake ni mchezaji ambaye mwaka 2013 aliweza kuibuka kuwa mchezaji bora wa Afrika katika mchezo wa polo upande huu wa Black Ball. Kwa wewe ambaye ni mpenzi wa soka, ni kwamba tuzo ile ambayo Samatta alishinda akiwa pale TP Englebert Mazembe ya mchezaji bora wa Afrika ndio tuzo ambayo alishinda Patrick Nyangusi, lakini pia baadaye Melkizedek Amadeus mwaka 2023 alishinda.
Kabisa. Nyangusi.
Inawezekana tuna bahati na hii 3-3. 2013
Utofauti wa Janja Melkizedek na Patrick Nyangusi.
Amadeus
Melkizedek alikuwa MVP, alikuwa ni mchezaji anaongoza kwa pointi nyingi.
MVP
Huyu alikuwa ni mchezaji bora Afrika kwa wote, aliwafunga wote.
aliwafunga wote, lakini bado ile tatu tunakuwa tuna bahati nayo.
Bado tuna bahati nayo.
Kwa hiyo inawezekana mwaka 2033 itabidi na mimi nicheze basi, naweza nikafanya jambo. Lilian Mukulu, tuendelee.
Unajua katika kitu ambacho nakumbuka kwa Nyangus, niliwahi kuzungumza naye anakuambia mechi yake bora ni mechi ya fainali. Kwa sababu gani? Ni mchezo ambao watu wengi waliamini anaenda kupoteza. Baada ya kufungwa mechi tatu mfululizo aliomba break. Alivyoomba break, alivyorudi yule aliyemfunga alimkumbuka. Nakwambia kila siku anasema sijakutana na mnyama kama Nyangus.
Remember the name.
Remember the name Nyangus.
Tuendelee kuangalia kinachofuata hapo.
Isaya Paul, Black Ninja.
Isaya Paul, Black Ninja ni mpole hivi, lakini anapokaa kwenye meza akili nyingi, maarifa mengi.
Charles Venus Black Eagle.
Mchezo mwingine huu mkali.
Mchezo mwingine huo.
Huu ni mchezo mwingine ambao natamani tungekutana nao katika hatua za mbele sana, lakini tunakutana nao katika hatua ya awali.
Hatua ya awali.
Mtu na kapteni wake wanakutana na timu ya taifa.
Yeah.
Aliyekuwa kapteni wake wa timu ya taifa.
Wote timu ya taifa. Tuje kwenye mchezo mwingine.
Abdalla Hussein Dulayo, Dula Sniper.
Ametoka kushindana katika mashindano ya Commonwealth na amemaliza katika nafasi ya tatu katika upande wa Black Ball. Amerudi hapa nchini na medali, na pia tutapata nafasi siku nyingine ya kuweza kuzungumza naye aweze kutupa experience ambayo aliipata katika mashindano hayo. Yeye anakutana na nani?
Sitaki kujisifia ila huyu mtu nimeshamuonea sana. Kwa kifupi anaujua mziki wangu.
DS Mnyama.
Ni Ezra Simon DS Mnyama.
DS Mnyama. DS Mnyama anakutana na Abdalla Hussein. Mchezo mwingine utakuwa ni mzuri.
Nyota nyingine hii, Innocent Sami, captain wetu wa timu ya taifa hivi sasa.
Yes. Na katika mashindano ya Heyball alishindwa kwenda kwa sababu alikuwa amevunjika mkono.
Mkono
Yes, akashindwa kwenda huko, lakini ni mchezaji ambaye ni mzuri. Tuangalie sasa Innocent Sami utamsubirisha hapo, lakini tukiangalia mpaka hapo, Norbert Kobelo anacheza na King Kolosai, Faisal Makilikili anacheza na Baya Vishal kutoka Zanzibar, Abedi Dau na Musa Mkwega Messi katika pool table, lakini Patrick Nyango CA amepita free.
Okay.
Isaya Po anakutana na Charles Venus, mtu na kapteni wake katika timu ya taifa, lakini Abdallah Hussein yeye anakutana na Ezra Simon. Mpaka hapo majina yako hivyo. Lilian, tuendelee. Kuna jina ambalo liliokota hapo, alikuwa ni Innocent Sami, kapteni wa timu ya taifa.
Innocent Sami, captain na sasa hivi wa timu ya taifa ya Tanzania.
Yeye anakutana na nani?
Akida Akidizo.
Wajina, inabidi wajina kwa asiniangushe. Kwa hiyo Innocent Sami anakutana na Akidizo. Huo ni mchezo mwingine mzuri.
Akidizo bwana, tunamwombea kila laheri.
Mohamed Idi Mafido.
Muhammad Idi Mafido, tuangalie atakutana na nani?
Huyu mpya huyu. Benikiko Sembuche.
Benikiko Sembuche. Yeye atakutana na Benikiko Sembuche.
Au watu wamebadilisha matokeo. Sembuche.
Kishen Bamed,
Kishen Bameda, tuangalie Kishen Bameda yeye atakutana na nani?
Ahmed Msonjo.
Lilian utasubiri kwanza, usitoe kwanza, utasubiri kwanza. Yeye atakutana na Ahmed Msonjo.
Ahmed Msonjo.
Ahmed Msonjo hata katika zoezi la usajili alijitokeza dakika za jioni kabisa na ameweza kukutana na mpinzani huyo. Lilian, tutatutolea karatasi nyingine pia hapo tuweze kuangalia nani anakutana na nani.
Hevi Sanga
Hevi Sanga yeye anakutana na nani?
Ni kutoka Mbeya huyo.
Mbeya,
Mbeya moja hiyo.
Hevi Sanga anatoka Mbeya,
Bashiru Hamisi Mbulukenge.
anakutana na Bashiru. Wote mizani sawa, wanaweza wakapishana nguvu na kuweza kuangalia nani ambaye ataweza kuibuka kidedea katika mchezo huo. Tutazame mchezo mwingine, karatasi nyingine. Lilian Mukulu,
Godlove Changalangwe,
Godlove Changalangwe, tuangalie anakutana na nani?
Halfan Ng'ombe kutoka kwa Mrisho Mpoto mjomba.
Alfani Ng'ombe kutoka kwa mlezi wa Tapa, Mrisho Mpoto. Lilian utaokota karatasi nyingine, itakuwa ni draw yetu ya sita hiyo.
Kelvin Tadeo.
Kelvin Tadeo, mpinzani wake atakuwa ni nani?
Kevin Pengo. Abdalla Miraji Mbongo. Hao wote huyu anatoka Shooters.
Abdalla Miraji Mbongo. Mchezo mwingine huo. Tutasubiri wakati tunaandalia graphics hizo. Tizo, jina lako bado, lakini umeona wenzako na wapinzani ambao wanakutana nao, unajisikiaje hapo ulipo?
Mimi najisikia safi kutokana na draw inavyoenda, unavyoona watu wanavyokutana. Kitaumana kesho.
Kitaumana.
Kitaumana.
Amesema kitaumana. Tutatazama sasa hapo kwa ujumla wake hali ilivyo katika majina hayo. Tizo akiwa anakuambia kwamba kimeumana. Umeweza kumsikia Tizo kila anachosema kimeumana. Kwako unaona kwamba kimeshaumana vile unavyohitaji?
Kimeumana. Kuna games ambazo ukiangalia unaona kabisa kwamba vita ipo.
Utarudia Tadeo anakutana na nani hapo? Utarudia.
Halfan Ng'ombe.
Anakutana na Halfan Ng'ombe. Tadeo anakutana na Halfan Ng'ombe. Tadeo atakipiga na Halfan Ng'ombe. Naam, nije kwako tena Lilian Mkulu.
Nasema kitaumana kweli kwa sababu ukiangalia jinsi watu wanavyokutana ni watu ambao wanafahamiana, wamecheza mechi nyingi na ni sehemu kubwa sana. Unajua pool table kuonyesha live ni moja ya chachu kubwa sana, kila mmoja anatamani kuonyesha umma kile ambacho amejaliwa nacho. Kwa mfano tumemzungumzia Dula. Dula mimi namuita Lulu au nyota wa pool table Tanzania. Unaweza kumfanisha na Mbwana Samatta kulingana na historia kubwa ambayo amefanya.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni chachu au njia mojawapo wachezaji kuonyesha ule ubora wao. Inawezekana hii ikawa ni fursa kubwa sana. Kuna mchezaji wa Tanzania yuko Afrika Kusini, Akida.
Afrika Kusini, Omari Akida.
Nimekumbuka Akida jina lako ambaye yuko Afrika Kusini. Inawezekana hii ikazidi kuonyesha chachu au ubora katika tournament.
Na matokeo ya draw hiyo nyingine ambayo tumechezesha hapo, Innocent Sami na Akida Akida, Mohamed Idi atakutana na Benikiko Sembuche, Kishen Barmeda atakutana na Ahmed Msongo, Hevi Sanga atakutana na Bashiru Hamisi, Godfrey Chalangwe anakutana na Halfan Ng'ombe, wakati Kelvin Tadeo yeye atakipiga dhidi ya Abdalla Miraji.
Miraji.
Tumeweza kuona hivyo. Tutarudi coach kwako baadaye kidogo ili tuweze kuendana na muda tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa.
Tuelekee katika majina mengine na nitaomba ulishike vizuri ili basi kwa yule pia ambaye anatazama kule nyumbani.
Fabian Crispin Tizo,
Fabian Crispin Tizo ambaye ndio tumekuwa naye hapa alisema kitaumana kesho. Yes.
Mohamed Idi Mchina kutoka Skylight
Tizo, unakutana na Mchina kutoka Skylight. Unahisi ni mpinzani unayemweza?
Mpinzani kwanza nilikuwa namtaka mimi.
Ulikuwa unamtaka.
Kwanza nilikuwa namtaka.
Kwa hiyo una uhakika kabisa.
Ni mpinzani wangu ambaye zaidi ya mara tatu.
Umeshacheza naye mara ngapi? Na matokeo yalikuwaje?
Amenifunga mara tatu, nimefunga mara mbili.
Kwa hiyo yeye anakuongoza mpaka sasa. Tuelekee katika mchezo mwingine.
Emmanuel Boniface Dude,
Emmanuel Boniface Dude
anakutana na Salim Yusufu Beano.
yeye anakutana na Salim Beano.
Yusufu Beano.
Huo ni mchezo mwingine. Anakutana na Salim Beano.
Tunamwomba Salim asisafiri tafadhali.
Tunaomba mchezo mwingine.
Abdul Said Kiande,
Kiande ambaye ni bingwa wa mashindano ya taifa pale Iringa.
Bingwa Iringa.
Kiande yeye anakutana na nani?
Anakutana na Sabri Muumini kutoka Fuoni Zanzibar.
Anakutana na Sabri. Kwenye soka wanasemaga kwamba penalty ya mgeni rasmi haidakwi. Sasa hapo sijajua makamu akikutana na Kiande itakuwaje.
Aidaki.
Tuelekee katika mchezo mwingine tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa.
Judika Masaki Chudi,
Judika Masaki Chudi yeye tuangalie anakutana na nani?
Michael Machela.
Anakutana na Michael Machela. Judika na Michael Machela. Tutaenda katika mchezo mwingine pia.
Shesda Pilu Junior,
Shesda Pilu Junior. Shesda Pilu Junior yeye tuangalie anakutana na nani?
Free.
Shesda yeye anakuwa amepita free. Kwa hiyo hiyo ni bahati, tutasubiri kuona sasa katika mchezo mwingine huko mbele atakutana na nani. Lilian, naomba ukote karatasi kingine.
Baraka Jackson,
Baraka Jackson kutoka Manyara amesafiri kilomita nyingi kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kushiriki katika shindano la wakali wa pool. Yeye anakutana na nani?
Jumanne Mashaka.
Anakutana na Jumanne Mashaka. Inawezekana njia Baraka ikawa ni nyepesi, lakini tutasubiri kuona kete zinaongea namna gani. Hawa ndio ambao wameweza kukutana mpaka sasa, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa. Fabian Crispin na Mohamed Idi Mchina, Emmanuel Boniface Dude atakipiga na Salim Yusuf Beano, Abdul Said Kiando yeye atakutana na Sabri Muumini, wakati Judika Masaki yeye atakutana na Michael Machela. Hapo hali imekuwa hivyo, lakini tuendelee kutazama tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Kwa haraka tuchezeshe draw kwa kukamilisha, tuweze kutoa muda kwa vipindi vingine ambavyo vinatakiwa kuendelea hapa.
Hamad Rashid Lastborn,
Hamadi Rashidi Lastborn yeye anakutana na nani?
Joakim Zaveri.
Anakutana na Joakim Zaveri. Yes. Tashusha karatasi Lilian, tuombe ukote karatasi.
Amani Sandile.
Amani Sandile yeye anakutana na nani?
Hussein Mohammed.
Yeye anakutana na Hussein Muhammad. Na karatasi zetu zinakuwa zimeishia hapo. Kwa hiyo hiyo ndiyo draw ambayo tumeweza kuishuhudia, na basi niweze kukufahamisha ya kwamba kesho itakuwa ndio ufunguzi wa mashindano haya ya wakali wa pool, lakini kwa kuanza kushuhudia mubashara itakuwa ni kuanzia Jumamosi, ambapo hapo kama unavyoona hapo Hamadi atakutana na Joakim, lakini Amani Sandile yeye atakutana na Hussein Muhammad. Kwa kifupi sana coach, kitu gani ambacho umekingamua katika draw hii walau kwa nusu dakika?
Cha kwanza naongelea Azam kwa sababu ya the biggest promoter wa hii mechi. Na it's the first time mchezo wa pool unaonyeshwa live. So cha kwanza kabisa nawapa hongera. Na mashindano yamekuwa draw nzuri na wachezaji walivyokutana, wachezaji wengine wana experience, wengine wana experience, na uzuri wa mashindano haya hakuna mtu anajua nani atashinda. There is no favorite.
Naam, nikushukuru sana wewe ambao umeweza kuchukua muda wako kuweza kufuatilia matangazo haya mubashara kutoka hapa Azam TV, tukiwa tumechezesha draw ya wakali wa pool. Nilikuwa na kuongozea matangazo haya, mimi ni Akida Kilango, nilikuwa hapa na Lilian Mukulu, Saleh Amini maarufu Ashishi, tulikuwa hapa na kocha Dennis Lungu, Violet Mrema na Tizo, na nikufahamishe tu kwamba Jumamosi tutaanza kuruka live kutoka pale Sinza The Sniper Billiard Center kuanzia saa 10 kamili jioni, itakuwa ni hatua ya robo fainali, na Jumapili kuanzia saa 10 kamili itachezwa nusu fainali, lakini pia itaweza kuchezwa fainali. La muhimu na la kuweza kukusisitiza, lipia kisimbuzi chako mapema basi ili usikose uondo huo. Ni kushukuru hadi wakati mwingine.